Bana, tarehe 8 wananchi wamejiandaa, lakini pia mnyama mkali Simba Sports Club wamejiandaa. Tuko na Mashaka akihanikiza kuelekea tarehe 8. Wao wanakwambia kipigo kiko pale pale, tumsikie mzee wa Utopolo. Kwema?
Ngwale TV baba, mimi kwema bwana, siku zinakwenda kasi kama mambo yanakwenda mbio kama mapigo ya moyo kaka. Nimekwambia hivi vibu nilokuwa nalo mimi wiki zima ya nikizanikiza tu tukamdunde mtoto wa Mudi. Na hivyo wanavyosemaga wana under 20. Sasa tunataka tukawaonyeshe kwamba under 20 michuano yao ipo. Kwa sababu ligi kuu Tanzania bara lazima ikutane na watu wenye ndevu kama sisi wa kurungwa. Nimekwambia ehe, sasa kanzi na umri mimi nimeshapevuka na ndevu zangu zimeshakomaa. Kwa mimi ni mtu mbabi kwenye ligi kuu na ndio maana naongoza ligi kuu. Wote vibonde vibonde sasa hapo chini wako mabonde kuinama, dereva na waendesha mimi. Ila wale under 20 wote tunataka tuwaonyeshe kwamba under 20 upande wa pili kule. Wao wenyewe wanasemaga kwamba under 20. Sasa nimekwambia hivi, tukija kwenye michezo ya mwisho sisi ni watu wa babi, yani watoto wa muda wanakubali, lakini sema ni ubishi wao tu.
Wanasema ndo vijana wenye nguvu.
Ukija kwenye michezo ya mwisho kati ya mimi na yeye, yeye kwenye michezo ya mwisho miwili amecheza na Azam funga madishi piem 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 sare. Mwisho siku anaanza kumlaumu huyu hapa. Bwana nani Arajiga. Sasa mimi namujiuliza, kwani Arajiga anacheza namba ngapi? Namba alocheza Arajiga siku ile namba 0. Ina maana huko alikuwa yupo Azamu, kwa watoto muda alikuwa yupo, yeye yupo katikati. Yaani yeye amesimamia sheria 10 na ngapi? 17. Tena kajiongeza Arajiga zikafika 50. Kwa nini nimesema zimefika 50? Ukizungumzia kwanza Tanzania hii, refari wa kwanza kuitwa na chama cha mpira duniani sio kafu, FIFA. Arajiga katuheshimisha ndugu yangu. Katika utawala huu wa kaka yangu Karia, naweza nikasema ligi yetu imefika mbali, kwa sababu kwenye ubora juzi juzi hapa kabla hajatutibulia watoto wa Mudi, kwenye ubora vilabu barani Afrika, kwenye ligi yetu tulikuwa nafasi ya 4. Watoto wa Mudi walivyocheza na Fountain Gate wakaja kucheza na Namungo kule, mwisho wa siku ligi yetu imeporomoka. Mechi mbili watoto wa Mudi mbele zikawa nyingi, watoto wa Mudi na timu mbovu. Mwisho wa siku kwenye mechi mbili ligi yetu ipo nafasi ya 6. Kwenye uongozi wa Karia naweza nikasema katika refari mara ya kwanza kuteuliwa kwenda kuchezesha michuano ya kimataifa ya michuano ya World Cup, yani michuano ya kombe la dunia. Arajiga kaka, una taarifa kama kateuliwa kaka Arajiga kaka? Sasa kaka, mimi TFF mimi nitawashangaa sana kwenye mechi ya tarehe 8 kama watatuletea refari mwingine. Naomba tuletea Arajiga.
Kateuliwa tayari.
Thank you very much Rais wote Tanzania. Maana pale kulikuwa kuna waamuzi wa kwawa, kulikuwa kuna Arajiga, kulikuwa kuna Kayoko, ambao watoto wa Mudi hawamtaki Arajiga, hawamtaki Kayoko. Sasa na mimi niwaambia TFF, wao ndio wasimamiaji wa mpira wetu wa Tanzania. Ili mpira wetu uwe bora zaidi, inatakiwa tupate marefari kama akina Arajiga. Sasa watoto wa Mudi wanavyosema Arajiga mbovu, angalia FIFA amemteua kule. Kwa wao wenyewe wanashindwa kukubali kwamba timu yao under 20 ndogo, timu yao mbovu. Kwa hiyo Arajiga mpaka sasa hivi, bwana, one the mechi katika nchi yetu tangia ipate uhuru, tangia jeshi linavaa kuvaa, tangia lianze kuvaa kaptura sasa hivi na suruali. Hatujawahi kupata refari kwenda kuchezesha michuano ya kimataifa ya World Cup, michuano ya kimataifa. Ni Arajiga katuheshimisha kaka, huyu ni mtu mbabi. Kwa hiyo sasa kwenye dabi hii kama Arajiga tayari anakwenda kupiga kipenga kile mtu kati pale. Sasa naona anakwenda kusimamia sheria 100. Yaani sawa sheria 17, sheria 100. Kwamba nakwenda sasa tunakwenda kuangalia kati alosajili laini za simu na laini za alosajili wachezaji. Kaka mimi niko vizuri kaka. Nimekwambia kuna cha ubaya ubwela ubaya ubwete. Kwani wao waogopi kaka? Kwenye mechi za mwisho mimi nikiwa kama rais wa Tanzania nawapigia takwimu, maana tunakwenda na kitakwimu kabisa. Kwenye mechi za mwisho mtoto wa Mudi amecheza na Azam afunga madishi. Piem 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 sare, wamebaki na lalamika pale. Na Azam FC kamuonea huruma kwa sababu ni shoga yake yule. Mechi ya pili ameenda kucheza na nani? Nyumba ya kwanza ya tatu ya pili ya tatu mganga Coastal Union wamechezea Arusha kule. Unaambia vigoli vile ngapi? Wameshinda vigoli vitatu. Mwisho wa siku wanatupigia kelele, wanakuambia Mkwala ameondoka na hat-trick. Sasa mimi najiuliza bwana Ngwale, unapiga kelele na wakati umecheza kati ya shamba la bwana mbuza bwana. Hivi unachukua pesa mfuko unaingiza mfuko huu. Unasema umeiba. Wewe umeiba umegeuza.
Wanasema yule ndugu yenu lakini
Nani Coastal Union? Angalia kwanza nani mijezi yao. Mimi mwenyewe naingia kwenye ubanda nikaa nashindwa kumuelewa toto la Mudi lipi Coastal Union yupi. Sema nilivyokuja kuwagundua sasa virogo. Kwa sababu Coastal Union ndo Alivaa nguo nyekundu, si ndio hivyo? Nguo nyekundu anazana, si mtoto wa Mudi. Haya, mtoto wa Mudi akavaa nguo gani? Nyeupe. Akosio na hawana nyeupe, wana nyeupe. Sema vilogo vyao sasa. Mtoto wa Mudi ndo mara kwanza walikuwaga Simba amemweka roho nia na miguu. Sasa hivi Mudi kwa sababu mlafi, kala mbavu, maini, mapupu imebaki bichwa. Sema wale Coastal Union wale ndo wana kimbwe hapa. Logo zao ndo tofauti. Lakini kwenye jezi, yani Mungu wangu, huwezi kuwatofautisha. Kwa hiyo pale wamekwenda kukutana shamba la Bwanali, wamecheza na mdogo wake kiufupi. Na hiyo mechi kama tukamchukua sasa hivi nani wale nani TAKUKURU wakaichunguza ile mechi vizuri vizuri, wakamchunguza Coastal Union. Mtoto wa Mudi kainunua ile mechi, katuma pesa kwenye Mpesa, ndio maana kashinda.
Wanakwambia wana Mpanzu.
Kaka, ehe. Wana nani? Ehe. Sasa mwambieni Mpanzu, mwambieni watoto wa Mudi. Wakati Mpanzu kabla hajaja from to Tanzania na yule Likangalombo kwetu kabla hajaja from to Tanzania, wale wote walikuwa wanacheza timu moja huko walikotoka Kongo huko. Hawa wote walikuwa wanacheza timu moja. Sasa kuna mmoja alikuwa anawekwa benchi. Alikuwa anawekwa benchi na mwenzie. Mpanzu alikuwa anawekwa benchi na Likangalombo. Yule Mpanzu alikuwa anawekwa benchi na Likangalombo. Sasa hawa watu wamekuja kukutana kwenye nchi ya Mama Samia. Sasa hapa sasa wanakwenda kukutana. Huyu mmoja yupo chekechea, huyu mmoja yuko form 4. Yuko chekechea Mpanzu, yuko form 4 Likangalombo. Sasa basi tarehe 8 sasa, na mimi kwa taarifa niliokuwa nayo, Mpanzu akimuona Likangalombo yupo kwenye benchi, hiyo mechi Mpanzu aende kucheza, maana anakwenda kuaibishwa. Maana mwalimu wao yupo upande wa pili, mwanafunzi yupo kule. Piga mahesabu, Mpanzu anapata maumivu ya kiasi gani kaka? Nimekwambia hiyo mechi kama Mpanzu atakwenda kwanza kwenye kipindi cha pili, Mpanzu akienda kwanza kwenye kipindi cha kwanza, akimuona Mpanzu nani Likangalombo hapo kwenye benchi, wakati nani Likangalombo anaingia na labda anafanywa sabu panaingia pale, Mpanzu anaomba one check up atolewe, maana anaogopa mali, anaogopa kwenda kuaibishwa, atafanya hivi nini badilisha.
Mwamba alienda mpaka Ubelgiji yule.
Nimekwambia hivi Mpanzu kwanza, Mpanzu hana pumzi.
Mpanzu ameenda mpaka Ubelgiji.
Angalia dakika anazochezaga hazizidi dakika 40. Wewe mfuatilie mara nyingi. Sasa tuambie hivi, na hisi kwenye kazi chafu aliyoonyesha Likangalombo pale Mwanza, watu wote wameiona. Wewe mtu anaenda kuingia dakika 0 yupo nyuma ya nyeupe. Nyuma nyeupe unaweza kujiuliza nyeupe nini? Mpira. Mpanzu nani yule Likangalombo anaingia dakika 0, anagusa mpira. Na wakati kule kwao kule kuna mchezaji anaingiaga pale mpaka dakika 20 mpira uona ndo kwa tochi. Lakini Likangalombo anaingia pale nani ile Mwanza ile. Anaingia anagusa mpira. Unaambiwa anagusa chenga ya kwanza, ya pili, ya tatu mwanangu. Mwanangu anafanywa faulu. Yule jamani wa kimataifa agusu, ukimgusa penalty ama faulo. Alipofanywa faulo inaenda kupigwa faulo na Aziz Ki blockbuster kamba. Anakuja kugusa mpira wa kwanza, pili, wa tatu, anaachia touch ya kwanza, ya nne, ya tano. Anampa Max Nzengeli, anampa Max Nzengeli. Anabinjuka. Ala, anamuona kule Aziz Ki anapiga cross kamba. Refa anapiga kipenga, weka kati. Hao ndo mambo ya tarehe 8 sasa.
Striker refu kuliko goli.
Nimekwambia striker refu no yakizidi sawa, likijitu likiwa zidi refu zaidi. Oh no, ni matatizo kaka. Nimekwambia nani Mkwala? Mkwala.
Isiyo na penalti.
Nimekwambia nani Mkwala? Sasa Mkwala mwambieni amepana ametamba pande zile, maana lile Coastal Union toto la mude lile. Kwa hiyo mwambieni kelele mwisho Tanga, ukija mjini Yanga inatamba. Tusinielewana. Yaani unaambia kelele mwisho Tanga, ukija mjini unakuta Yanga anatamba. Kwa hiyo mwambieni tarehe 8 mtu asompenda anakwenda kusimamia sheria 18 tena 50. Eh bwana Arajiga hana mbambamba. Na namwambia Arajiga kama alivyomwamini FIFA kuwa referee bora from Tanzania, sasa anakwenda kwenye dabi hii ya watoto wa Mudi wenye timu mbovu, asimamie sheria 50, yani kwenye 17 pale aongeze ziwe 50. Baada hiyo mechi hiyo tunakwenda kumfukuzisha mtu kaka. Hawana timu. Yule nani Fadlu? Fadlu Migo tarehe 8 kaka, hatuli naye. Yani yule Fadlu yule, niwaambie mashabiki watoto wa Mudi. Kwanza kama anataka kupiga picha na kocha wao, wapige kesho Jumatano, kesho Alhamisi na Ijumaa. Jumamosi tupo naye na futari, maana mechi nimeona saa 1:15. Yaani akitoka kupiga ile futari ile, mimi nahisi baada ya kumwamba pale kwa Mkapa pale, ataondoka na futari yake mkono nje za nje kwao huko. Nimekwambia tarehe 8 hatupo naye kaka, tena mtoto wa Mudi akija wima wima. Kumbuka tarehe 5 nilimkanda ngapi? 5. Sasa safari hii nikimkanda mara 5, 5 mara 5 inakuwa historia hiyo. Yaani namkanda 5 na tulikuwa tumemkanda mara 5. Ila kijaa kwenye mfumo zaidi 8.
Ili niwafurahishe, maana tarehe 8 nimesikia ni sherehe ya kina mama. Sasa kina mama wakati anasherehesha kule, kwa na sisi tutakuwa tunatoka Benjamin Mkapa tulikuwa tumemgaragaza mtoto wa Mudi 8. Kwa hiyo itakuwa sikukuu inaenda vizuri ya kina mama. Mtoto wa Mudi akija kwenye mfumo 8. Na ndio maana mimi siku moja nakumbuka tulikutana pale KMC pale kwenye uwanja wa 5 Square. Nilikuelezaje? Nikwambia huu uwanja kuna siku mtu atakuja kula 10 hapa. Sasa nahisi katika mechi ambao watu wamepigwa 6-6 huko, wewe mwenyewe unawaona. Sasa kufika 8 bado ngoli ngapi? Si mbili. Sijui nielewana sijui. Angalia kwenye mechi ya Mashujaa. Mtoto wa Mudi alikwenda Lake Tanganyika pale. Alipelekewa pila ulimi umemtoka mpaka Ndala, anapata kipenalti cha jioni pale. Kigoli kimoja tu. Angalia vile vidume tulivyokwenda pale. Tumeshinda ngapi pale? Tumemsimikia mnara. Mpaka Burundi anaperuzi kule. Nimekwambia ndugu yetu kivipi jamani, Mashujaa mapigo na mwendo jamani, mkopesha mabeseni na mimi Yanga Dar es Salaam yao wapi na wapi ndugu zanguni? Kwani yani wala wanachosema ndugu yetu. Hapo sasa hiyo wanavyosemaga wale nani wale Mashujaa ndugu zetu. Eti kwa sababu akiangalia nembo ya GSM. Sasa kwani GSM ni mwanachama wa Yanga au mfadhili jamani? Na msimu ujao watoto wa Mudi. Sasa hivi tunalalamika, yani sasa hivi kafadhili timu kadhaa kadhaa tu, maana wanalalamika sana GSM. Waambieni msimu ujao GSM anakwenda kuchukua ligi nzima kama unavyomwona mdhamini NBC, alafu tuone kama anataka kuwa manchi. Na mpaka juzi anasema GSM akidhamini lini wa ligi wanahama waende. Na juzi tena akaenda mbali zaidi. Wanajiita, unajua sasa hivi wanajiitaje? Wanakuambia katika ligi kuu Tanzania bara wenyewe wanajiita waasi M23. Unaona ilipokuwa na matatizo ya watoto wale. Kwa hiyo wanajiita waasi. Nchi yetu sisi tushafikia kwenye uasi kweli jamani, Ngwale jamani. Hata nyewe mwakosoaji jamani. Wala watoto wana matatizo wale. Yaani siku akishinda usikie jina la GSM.
Wanasema usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Usitukane mto kabla hujavuka mamba au narudisha hii.
Weka sawa hiyo.
Usitukane mto kabla hujavuka mamba. Sasa mimi mto nauzodoa na mamba namzodoa. Usitukane mto kabla hujavuka mamba.
Usitukane mamba.
Ah, usitukane mto. Mimi nazungumza kinyume. Yaani natoka kule na rudi huku.
Una mamba sana.
Yaani sasa na mganga kienyeji. Wewe tunaandika kutoka kuja huku. Sasa mimi nakuwa kama mganga kienyeji, naandika natoka huku naenda huku. Kwa hiyo natukana mto kabla hujavuka mamba. Na mimi mto nalitukana na limamba nalitukana hilo na navuka vile vile. Kaka na timu mbovu kaka. Tarehe 8 ndo nakwenda kudhihirishia kabisa. Nani yuko bora, nani mbovu. Nani ana timu mbovu? Huyu hapa. Tarehe 8 ni siku na niwaambie,
Wana Spider-Man clean sheet nyingi zaidi.
Mama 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 mama, yule buibui kaka. Hebu angalia yule mgari katikati ya uwanja tena la kurudishiwa, amerudishiwa na yule nani yule nani yule nani yule nani yule Chatambi, Chatambi, anaitwa Chatambi yule jamaa. Amerudishiwa na yule Chatambi. Bwana katikati ya uwanja mwanangu, Chatambi kama mwanangu kamlenga mwanangu. Lile panzia mwanangu imo, mnavyosemaga spider spider wapi buibui lile kaka. Sasa tarehe 8 mwambieni yule panzia lao, lile buibui lao. Akidaka mipira itakuwa inapigwa na Long Rangers, block buster Aziz Ki za Aziz Ki na kwenda kumgawa mapupu na mabandama. Nimekwambia hata nani yule unamwona Likangalombo kule pale, nakwambia yale ni manyunyu. Anakwambia tarehe 8 ni mvua ya mafuriko. Anakwambia kule Mwanza yale ni manyunyu. Tarehe 8 ni maangamizi, mabomu ya atomiki. Umeona vijana wanavyojifua hivi town pale. Umeona wanavyojifua. Unaambia sasa hivi sio, yani mazoezi wanaofanya Yanga sio kupiga mpira, wanapiga mawe. Wewe ushawahi kupiga mawe? Ushawahi kupiga mawe? Sasa hivi Yanga sasa hivi wamechukua jiwe wanatenga hivi. Alafu goalkeeper anakaa kule, alafu jiwe linapigwa lile. Alafu Didi anadaka. Unaambie balaa lake. Mimi nakwambia hivi Ngwale hatari kaka. Watu wanafanya mazoezi ya mpira wa ngozi. Yanga sasa hivi anafanya mazoezi ya kupiga mawe. Natwenga jiwe pale, alafu Didi anakaa kule. Alafu Aziz Ki anapiga lile jiwe. Alafu Didi anadaka kule. Nimekwambia tarehe 8 hii kambi ya wanajeshi tunajifua. Lete wanajeshi usimlete Debora. Na kile kishono kijola kile choshona kimeandikwa sanda, washakufa bado parapanda. Sasa tarehe 8 ni mauaji. Tunaenda kuwasomea parapanda. Unajua watoto wa Mudi kufa mara 4 mfululizo ni halali yao. Kwa sababu gani? Niulize kwa nini? Mnamo kwenye wiki ya watoto wa Mudi waingiaga na jeneza. Yule nani msanii wao Tundamana aliingiaga na jeneza. Na ndio maana sasa hivi waga tunawafukia rahisi kwa sababu washatengeneza jeneza, tunawafukia tu. Kwa hiyo hata hiyo tarehe 8 mimi nitabeba ndoa mchanga. Kwa sababu washatengeneza jeneza, kazi yangu ni kuimba parapanda na kuwafukia. Yaani tarehe 8 mpaka maona adondoa. Watoto wa Mudi wananiroga hawa, waniwezi mimi rais wote Tanzania kaka. Nimekwambia nimeshaongea mpaka na mtu wa wanu kutoka Iringa. Watoto wa Mudi wachomoke tarehe 8.